Karibu Tuzo Online.
Juma Mgunda alikuwa na mwendelezo mzuri sana kabla ya kuja kuharibiwa na Azam na kupoteza kwenye mechi ya dabi ya Mzizima. Tutatazama kikosi na mfumo wa Juma Mgunda, lakini kisaikolojia atakuwa kwenye hali gani na kikosi chake baada ya kupoteza mchezo ule, na leo anacheza dhidi ya Mtibwa?
Then kuanzia ilikuwa ni tarehe 26, 27. Kwa hiyo naamini hatafanya makosa, atamani tena kuendelea kupoteza kwa sababu wapinzani wake kwa sasa wanaongoza ligi. Kwa hiyo ninaamini kwamba atafanya vizuri kwa sababu alipoteza kwenye timu kubwa, lakini leo anakutana na Mtibwa. Kwa hiyo siamini kama ataendelea kufanya makosa, lakini akifanya makosa anaweza kuadhibiwa.
Mtibwa kuna Chazi Lamfia, lakini kuna wachezaji wengi tu ambao ni wazoefu kucheza na mechi hizi kubwa, kina Chazi Lamfia, kina Shikalo kapita Yanga. Unaona watakuwa na nafasi gani ya kuisaidia timu yao mbele ya Simba?
Kwanza ni timu nzuri, iko kwenye form nzuri, tazama ipo kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo imekuwa ikifanya vizuri, naamini wakijiandaa tena wakawaheshimu wapinzani wao Simba, wanaweza kwenda kupata matokeo kwa sababu kikosi ni kizuri, na wamekuwa na mwendelezo mzuri.
Baada ya miaka miwili ya tabu kwelikweli, kwa hivi sasa tunaona Mtibwa amefika mpaka wakati wamekaa kileleni kabla ya Yanga kurudi tena kileleni. Mtibwa hii imebadilika na ile ambayo ilikuwa inasota miaka miwili iliyopita kwenda kucheza playoff.
Ya, imebadilika kwa kiasi kikubwa na uwekezaji umefanyika. Unaona sasa hivi kuna wachezaji wazuri, wachezaji wana profile kubwa. Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa. Na leo wanaingia kwenye mechi dhidi ya Simba. Najua wanajua wanakwenda kukutana na timu ya aina gani, na timu ambayo iko kwenye form nzuri, lakini imetoka kupoteza mbele ya Azam. Kwa hiyo wataingia kwa tahadhari zote kwenda kuhakikisha wanawazuia Simba wasipate matokeo.
Azam amemfunga Simba ikiwa ni baada ya miaka 6 akafanikiwa kumfunga. Kuna namna yoyote inaweza kuwa boost Mtibwa akajiona na wao wanawamudu Simba?
Ya, wanaweza kufanya hivyo kwa sababu kama Azam waliweza wao, kwa nini washindwe? Ila ni kuangalia madhaifu ya Simba, wapi Simba amekuwa bora, nini wanatakiwa kukifanya ili iweze kuwapa confidence ya kucheza vizuri na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo kama watawaheshimu Simba na kuingia kwa tahadhari, wanaweza kwenda kukifanya iko, lakini ni ngumu kwa sababu Simba wana kikosi bora na ndo timu ambayo inafanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo na wao Simba wametoka kupoteza mbele ya Azam, siamini kama wataendelea kupoteza tena. Najua wataingia na motisha kubwa kuhakikisha wanapata matokeo. Kitazama mechi itachezwa uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo wanachotakiwa kukifanya ni kuwaheshimu Simba, lakini wanajua na kwenda kukutana na timu ya aina gani.
Juma Mgunda kwenye mechi 4 zilizopita, baada ya kuanza tu kuruhusu goli kule wanavyocheza mechi yao ya mwisho ya kimataifa, ni kama wamekuwa nyonge, wanaruhusu sana magoli. Kwenye mechi 4 wana clean sheet moja pekee. Wameruhusu dhidi ya Yanga, wameruhusu dhidi ya Azam na ile mechi moja ya kimataifa. Unaona kuna chochote kilichobadilika kwenye backline ya Simba ama eneo la kiungo?
Siamini kama kuna kitu kimebadilika, lakini wamekutana na timu bora. Kwa hiyo unapokutana na timu bora na wewe ni bora, ukifanya kosa unaadhibiwa. Kwa hiyo kupoteza kwa Simba mbele ya Azam ama kuruhusu magoli ni kutokana na ubora wa timu wanazokutana nazo. Kwa hiyo siamini kama imebadilika kwa sababu wachezaji ni wale wale, Joash Onyango, Inonga Baka, lakini Sadio Kanouté, Mzamiru. Kwa hiyo naamini walikutana na timu bora ndio maana wakaweza kufungwa.
Wametumia nguvu sana kwenye mechi hizi ambazo wametoka kucheza. Walikuwa wanacheza na wakubwa tu. Wamecheza na Diagosto, wakacheza na Yanga, wakacheza na Azam.
Ya, ratiba ni ngumu, ratiba ni imewabana, lakini kimpira ndo inavyotakiwa, yani kukaa siku 3 na kucheza game hata imeruhusiwa kwa sababu kwa siamini kama ni sababu kubwa sana. Kwa hiyo Simba naamini wakijitahidi leo wataweza kupata matokeo mbele ya Mtibwa, kwa sababu imekuwa na timu yao imekuwa na muunganiko mkubwa, lakini kuna madhaifu ambayo wanatakiwa kuyafanyia kazi. Ukiangalia eneo la namba 3 limekuwa likitumika sana kwenye kuleta athari kwa Simba. Tazama hata mechi ya Azamu goli lilitokea kule kule. Tazama mechi hata ya Simba na Yanga, ilikuwa inaonekana eneo lile ni kama lina madhaifu kutokana na Shomari Kapombe ambaye amekuwa akicheza bado yuko majeruhi.
Lakini pia Mwenda bado hakujawa na taarifa kama atakuwepo kwenye mechi hii ama la. Kwa unavyotazama, Mgunda asirudie makosa gani ambayo ameyafanya dhidi ya Azam?
Ya kama Kapombe atakosekana na Israel Mwenda ataendelea kukosekana, kwangu mimi na mshauri aanze na Baxley, yani kwa maana kama inawezekana Nasro Kapame ameonekana kuwa ni mchezaji crack, anacheza eneo lolote. Kwa hiyo anaweza kumweka kama namba 2 na akacheza na mtu kama Inonga kwenye namba 6, kwa sababu Jonas Mkude ameonekana si kiungo mkabaji pathe. Kwa hiyo akimweka Inonga kwenye eneo la namba 6, alafu then akaanza na Joash Onyango kwenye eneo la center back na Kennedy Juma, naamini madhaifu yatapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini kama ataanza na Erasto Nyoni, lazima aanze na Kennedy na Kibu Dennis ambaye ameonekana ni mzuri kwenye kukaba, au anashuka kuja kumsaidia Erasto Nyoni ambaye ameonekana kwenye mechi iliyopita alikuwa anafanya makosa. Kwa hiyo then hii inabaki kwa mwalimu, ni yupi anayechagua kuanza naye, mimi sijui, lakini kama ataingia na mbinu ile ile ambayo alitumia mbele ya Azamu, anatakiwa kuiboresha kwa kiasi kikubwa.
Habibu Kyombo alipewa nafasi dhidi ya Azam, lakini kuna nafasi ambazo ilionekana kama hajiamini hivi. Aendelee kuaminiwa kwenye kikosi cha Mgunda?
Ya naamini akiendelea kuaminiwa atafanya vizuri, lakini namuona ni kama mchezaji ambaye akitokea benchi ndo anakuwa mzuri zaidi tofauti na akianza. Ukiangalia hata goli lake la kwanza anafunga alitokea benchi. Kwa hiyo amekuwa ni mchezaji ambaye akianzia benchi anakuwa ni tofauti na yule anayeanza, lakini naamini kuanza na akafanya vizuri itakuwa ni vizuri zaidi kwake.
Unaona nafasi sasa ya Simba kwenda kupambana na kurudi kileleni ambako ameiacha hiyo nafasi kwa hivi sasa?
Ya, kama watahitaji ni ngumu kwa sababu tayari Yanga wanaongoza, lakini bado wanaendelea kucheza vizuri. Kwa hiyo lazima unapokuwa unasema Simba rudi kwenye kilele, atakuwa anamwombea tena Yanga afanye vibaya, ambacho ni kitu kigumu kutokea, sababu Yanga na kikosi kizuri, unaona sasa hivi anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo anaonyesha ni jinsi gani ambavyo yuko pase kwenye kucheza na kujilinda, ambaye ndo imeonekana bado ana center back wazuri, lakini anacheza mpira mzuri, ana viungo na wanusa hatari kwa wakati, tofauti na Simba ambao akikosekana mchezaji mmoja basi pengo linaonekana.
Na Mtibwa naye ameonja radha ile ya kileleni, nafasi yake kwa mwisho kabisa ukiwa unamalizia, naye anaweza kuwa challenge pale juu.
Ni ngumu kwa sababu anakwenda kuna timu kubwa, kuna Azamu ambao wana kikosi kizuri, lakini kuna Simba na Yanga ambao wanafanya vizuri, lakini naamini akijiandaa na kwenda kufanya vizuri.